Kuunfollowliana kwenye mitandao ya kijamii. Engineer Hersi baadaye tukaona amemfollow Aziz Ki na Aziz Ki akamfollow pia Engineer Hersi. Ni baada tu ya mambo kuzuka, taharuki kuzuka. Na mahari, Engineer Hersi alienda kwenye mahari ya Aziz Ki, akasimama kama baba mlezi, akasimamia tukio hilo mpaka kijana akafanikiwa kukabidhi mahari upande wa mwanamke. Sasa mara tu baada ya kukabidhi mahari, waandishi wa habari walimvaa Engineer Hersi na kutaka kufahamu undani wa kile ambacho tulikiona. Je, ni kweli ana ugomvi na Aziz Ki ama mambo yalikuwaje kuwaje na mbona ghafla akamfollow? Sasa Engineer alijibu hichi kitu, naomba nikinukuu. Engineer alisema hivi: sina shida kabisa na Stephane Aziz Ki, ni kijana wangu na leo nimesimamia suala la mahali. Kikubwa ni kumwombea dua, ndoa iende salama na Mwenyezi Mungu awajalie kizazi chema. Naweza sema amefanikiwa mpaka kufikia hatua ya kumwoa binti mwanamitindo Hamisa Mobetto. Tuanzie kwanza kwenye hili sakata la kuanza kuunfollowliana hawa wawili kabla tujafika huku kwenye mahali. Juma Shabani, pengine wewe umelitazama vipi hili swala?
Sidhani kama walikuwa wamefikia kwenye hatua kama hiyo ya kuweza kuanza kumunfollow huyu na huyu kumunfollow na baadaye kila mmoja akaanza kumfollow mwenzake kwa wakati wake, si ndio? Sometime inawezekana ikawa ni tension tu ya mitandaoni.
Ya mitandaoni.
Unajua Yanga kitu ambacho wamekifanya kwa weekend hii ni kuhakikisha kwamba kila sehemu inatajwa Yanga, inatajwa Aziz pamoja na Hamisa Mobetto.
Okay. Wanatajwa wao tu. Hamisa.
Kwa hiyo inawezekana katika namna pia ya kwenda kuifanya habari iwe kubwa kiujumla ni kuhakikisha kwamba wanafanya tension kama hizo. Kama ingekuwa ni serious ipo kama hivyo, ina maana mpaka sasa hivi tusingeona Hersi kumfollow Aziz pamoja na Hamisa, na Hamisa na Aziz kwenda kumfollow nani? Engineer Hersi Said. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni katika namna tu ya kwenda kutafuta tension. Siamini kama kuna ugomvi kati ya watu hawa wawili kwa namna ambavyo tumekuwa tunawaona wakiishi na maisha ya namna ambavyo yamekuwa yanafanyaje yanaendelea pia kwa asilimia kubwa. Na ukiangalia ni kwamba Hersi alisimama kama baba mzazi.
Baba mlezi.
Yes, baba mlezi wa Stephane Aziz Ki, si ndio?
Stefan.
Taarifa zilizopo ni kwamba Aziz alipotelewa pia na wazazi wake, si ndio? Kwa hiyo
Hapo mnatuchanganya. Mnatuchanganya. Hiyo taarifa ya kwamba Azizi wazazi wake wameshatangulia mbele za haki, mimi bado inanipa ukakasi.
Yule ambaye tulikuwa tunaonyeshwa ni mama mlezi.
Mama mlezi.
Na baada ya post ya Mwijaku kusema kwamba wewe ulimtapeli pia Aziz Ki, si ndio? Baada ya kumtapeli Aziz Ki akaona wewe sio sehemu ya familia yake. Na yule bi mkubwa alikuja pia akajibu akasema kwamba hata kama mimi sio mzazi wa Aziz Ki, lakini mimi ni mlezi, nilishiriki katika, yes, nimeshiriki katika makuzi ya huyu kijana.
Nimelipa ada.
Kwa hiyo kiuhalisia ni sehemu ya familia ya Stephane Aziz Ki na alipaswa kuwa ni sehemu ya ile harusi. Japo kwa kile ambacho alichokifanya Hersi, yeye asingekifanya vile, kwa sababu kwenye swala la mahali mara nyingi watu unajua huwa wanaenda upande wa kiumeni, si ndio?
Wa kiumeni ya.
Hasa kwa ndoa zetu si za Kiislamu. Kwa hiyo pengine yeye ange play part tu kama sehemu ya kumpa faraja kijana wake namna gani ambavyo anatakiwa kuishi kwenye ndoa, uvumilivu ambao anatakiwa kuwa nao, lakini katika zile comment sidhani kama ilikuwa ni jambo zuri. Na yeye mwenyewe anasema kwamba haitambui ndoa ya Stephane Aziz Ki. Anaamini bado mwanae yupo usingizini, ila siku atakapoamka ndo atajua kwamba hakuwa sehemu sahihi kwenye kufanya maamuzi ya hiyo ndoa. Lakini mara nyingi ndoa huwa inaamuliwa na upande wa mwanaume. Kama mwanaume utashindwa kuwa imara kwenye upande wa ndoa, basi ndugu zako watakuwa ni sehemu ya kwenda kuibomoa hiyo ndoa. Kwa mimi nadhani Aziz amesimamia maamuzi ya kama mwanaume, japo complain ya bi mkubwa ni kwamba alipewa taarifa siku ambazo zimeenda, sio alipewa kama leo kesho ndo ndoa.
Alafu pia alikuwa na yuko kikazi, yuko shift kikazi.
Yuko shift, yes. Yuko shift na ilikuwa ngumu kwa yeye kucancel hapo hapo ili aje kujoin huko kwenye upande wa ndoa. Lakini sio mbaya, anaweza akajoin hata kwenye upande wa party, kwa sababu party
Lakini mi Juma, kabla hujaenda kwenye part, unajua niko sambamba sana na wewe kwa sababu wewe ndo upo kwenye ndoa. Ray kidogo hapa nimempa nukta kwanza.
Ah, mi huko anihusu.
Ray tutakuja kuchambua kitu kingine, lakini niko na Juma kwa sababu Juma wewe ndio mzoefu, umeshafunga ndoa, kwa hiyo una experience na mambo kama haya.
Mi mpira tu, mi mpira.
Umesema kwamba Hersi Sio kitu kibaya alichokifanya kusimama kama baba mlezi. Lakini hata kama yule mama sio mama yake mzazi wa Azizi, lakini ameplay part kubwa sana kwenye mafanikio ya Aziz Ki. Ukiangalia maandiko yake anasema kwamba amechangia mtoto kaenda shule, amelipa ada, lakini pia mpaka sijui mambo kwenye academy, sijui mpira mpira huku ameonyesha, amempa support kubwa sana mpaka kufikia pale.
Kazurura naye.
Sasa kwenye tukio kubwa na la muhimu kama hilo, yeye hajashirikishwa, tuseme hajawa sehemu ya kushuhudia kile ambacho mwanae ameenda kukifanya. Binafsi kama mimi nimeona haipo sawa. Alipaswa kuwa sehemu kubwa sana ya kile ambacho amekifanya Engineer Hersi. Wewe unaona ni sawa? Leo eti mlezi anakuja kushiriki kwenye harusi, ni party, yani mwishoni.
Kuna kitu kimoja, kwa sababu yeye afungishi ndoa, umeelewa?
Ni sawa, lakini ni kama mama yule.
Tungemsikia mjomba wake labda na Aziz Ki au ba mdogo ndo ange complain hivyo, ingekuwa ina make sense zaidi, kwa sababu yeye angekuwa ni sehemu ya kwenda kufungisha ndoa, lakini yeye afungishi pia, hata mjomba naye afungishi, kwa sababu ndoa inafungishwa upande wa kikeni, si ndio?
Turudi kwenye point. Hamisa, ndoa inafungwa. Ulimuona ndugu labda upande wa Aziz Ki kutoka Burkina Faso amekuja, hamna mjomba, hamna dada, hamna shangazi. Yaani waliokuwepo pale ni wachezaji wa Yanga na viongozi wa Yanga,
Mashahidi wale.
mashahidi.
Yes, inaswihi alikuwepo Yao, Pacome, Jinchaz, Valentino Noma.
Tukio la ndoa Juma, tukio la ndoa. Vipi upande wa familia ya Azizi ambayo pengine tulitaka tuifahamu kwenye ndoa?
Ile ndo familia yake kwa sasa. Ile ndo familia yake kwa sasa. Alafu kuna kitu kimoja.
Raymond, hata kama una uzoefu, hebu changia kwa akili uliojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Betha, ngoja nikwambie kitu. Umeona kwa mfano kama Stefan Aziz Ki?
Ndoa, yani kuna ndoa afu kuna ndoa ya Kiislamu. Mimi sijui chochote kuhusu ndoa ya Kiislamu.
Yes. Kuna kitu kingine pia ambacho nataka labda tuondoe ukakasi, si ndio?
Hebu tupe experience.
Kwa mfano, labda Azizi labda kwenye hili dirisha angekuwa amesajiliwa labda na Wydad, si ndio? Sasa hivi tunamzungumza Azizi labda yuko nchini Morocco. Na jana alitakiwa kumuoa Hamisa. Azizi yeye angefanya jambo moja tu. Angeangalia pale kwenye klabu ya Yanga na rafiki yake wa karibu ambaye ni Muislamu. Kwa haraka haraka ambaye anataniana naye sana labda ni Kibwana Shomari, si ndio? Kwa Azizi alikuwa na jukumu la kumwambia Kibwana, nenda kaniolea Hamisa. Kwa kule angetumwa tu mwanamke kuelekea wapi? Nchini Morocco.
Hiyo ni taratibu za Kiislamu.
Yes, inaswihi mtu kwenda kumuolea mtu ambaye yuko mbali.
Okay.
Kwa hiyo kama Azizi mwenyewe muhusika alikuwepo, hakuna shida yoyote. Yaani tusiyafanye mambo kuonekana kuwa magumu sana.
Kuwa makubwa.
Mimi sidhani kama kuna tatizo kwa
Kuna moja ulizungumza mwanzo ukasema kwamba hichi kitu ambacho tulikiona cha Azizi na Engineer kwamba wameunfollowliana kwenye mitandao ya kijamii, ulisema kwamba pengine tu ni zilikuwa zinatengenezwa drama ili jambo li trend lichukuliwe kwa ukubwa.
Mimi naliona lipo katika hiyo engo.
Sasa hata mimi kuna kitu nakifikiria. Yule mama ambaye anaandika yale maandiko Instagram, ni kweli kwamba iko serious hivyo ama naye pia ni moja kati ya sehemu ambao anataka kulikuza hilo jambo?
Iko serious.
Yuko serious.
Na kuna kitu kimoja, kama alihusishwa kwenye mkataba.
Na nimeona ameweka wazi mpaka chatting zake na Engineer Hersi.
Yes. Kama alikuwa yupo sehemu ya pati ya mkataba wa pili wa Stefan Aziz Ki. Kama unakumbuka mechi mbili kabla msimu kuweza kumalizika tulimuona kwenye uwanja wa Chamazi, na tukaja tukamuona pia wakala wake.
Yeah. Kina wamefanana.
Yes, tukaja tukamuona pia wakala wake Zamblo kwenye mechi ambayo Yanga walicheza finali dhidi ya Azam, si ndio, ya kombe la FA. Hao wote walikuwa wanakuja kwa ajili ya kujadiliana mkataba wa Stefan Aziz Ki na Yanga.
Aziz Ki.
Kwa nini Zamblo hayupo? Kwa sababu naye hatukumuona. Tulitakiwa tu doubt kwa sababu ni sehemu ya wakala wake, ni sehemu ya pati ya familia. Na kwa nini huyu bi mkubwa pia kualikwa kwenye upande wa ndoa? Sasa kuna mambo mengine ambayo yanayoendelea, lakini unaweza ukajiuliza, yes, kila mmoja alikuwa anaamini kwamba yule ni mama yake mzazi na Stefan Aziz Ki.
Ambao ni very personal.
Hata interview ambayo unaisikiliza ambayo alikuwa anaizungumza engineer, alisema huyu mama mimi amenikabidhi Azizi kwa sababu aina ya makuzi, sehemu ambayo alopita Stefan Aziz Ki, kuna sehemu alikuwa ananyanyasika. Kwa hiyo naye alichokuwa anakihofia kwamba mwanangu naweza nikamtupa huku akaja akawa mpweke. Kwa hiyo engineer alibeba majukumu kama mzazi kwamba Azizi hatoishia tu kwenye dakika 90 za uwanjani, bali anapokuwa nje ya uwanja nitamtreat kama mwanangu. Kwa hiyo hayo ndo alikuwa ni sehemu ya makubaliano ya yule bi mkubwa pamoja na Engineer Hersi Said. Lakini pia tunatakiwa tujiulize sehemu moja. Ambaye tumemuona yupo karibu sana na hii ndoa alikuwa Mwijaku.
Kabisa.
Mwijaku sio chizi kuyatamka yale maneno. Yaani kuna sehemu ya muhusika wa Azizi ambaye ndo amempa ABC za kumjibu ule nani bi mkubwa kwamba mwambie labda kuna 1, 2, 3.
Mazungumzo ya Mwijaku anasema kwamba yule bi mkubwa anasema kwamba Aziz ali